Njoo tuongee kidogo, uniambie mwana Simba ambaye muda sio mrefu uliweza kuugulia mambo. Mambo vipi?
Sana vie.
Fresh upo?
Nipo kama kawaida.
Majukumu yanaendaje?
Mungu ajali hao.
Mimi nataka uniambie leo. Umeweza kuona klabu yako imeweza kufanya maamuzi magumu juu ya Robertinho, wamemfukuza tayari. Na kufukuzwa kwa Robertinho bado naweza nikasema Simba hajapoteza focus ya malengo yao ambao wamejipangia msimu huu. Wewe kwa mtazamo wako, kwa kuwa wameshafanya maamuzi ya kumfukuza kocha, wewe ungependelea kipi, labda pengine ungeshauri kipi kifanyike ili kusudi kuweza kumaintain yale malengo ambayo wameweza kujiwekea msimu huu yaweze kutimia?
Malengo kwanza hawezi kutimia hivi hivi kirahisi rahisi. Malengo lazima ukitaka yatimie lazima ujipange. Ujipange kwa ajili ya kuyafikia hayo malengo. Simba bado inahitaji kupata wachezaji wazuri, wachezaji wenye energy, wachezaji ambao watakuja kuipa Simba kitu. Sawa, sio usajili huu wa ujanja ujanja tu, wa ujanja ujanja tu. Simba inahitaji wachezaji wengi wa mbadala, kwamba anapotoka fulani anaingia fulani, fulani anaenda kukupa nini, aliyetoka amekupa nini. Ndio kinachotakiwa Simba, sio ujanja ujanja wa maneno maneno.
Kwa hiyo mara baada ya kumfukuza Robertinho, labda pengine kipi kifanyike sasa angalau waweze kufikia hata robo tatu ya malengo ambayo wamejiwekea msimu huu?
Robertinho kumfukuza, kwanza Robertinho hakuwa na makosa. Hakuwa na makosa kwenye mechi ya Yanga. Sikuona mimi makosa yake. Sema Robertinho anavyoonekana kwenye Simba ana watu wake ambao yeye alikuwa anataka wacheze. Sasa hatujui kwamba hao watu walikuwa wanapangwa na viongozi wenyewe au ni yeye ndio mapenzi yake mwenyewe kwamba alikuwa anataka tu na mimi watu wangu ni fulani ndio anatakiwa wacheze.
Kwa hiyo naona naungana na wadau kwamba Robertinho kufukuzwa haikuwa sahihi.
Haikuwa sahihi. Wachezaji wao wenyewe watakiwa kuwa na morali. Kila siku mimi naongea hili jambo. Wachezaji watakiwa kuwa na morali na mechi. Yanga ilijituma ndio maana ikapata matokeo. Wachezaji wa Simba hawakujituma ndio maana wakafungwa. Wanavuja, unaona kabisa wazi kabisa mtu anavuja huyu. Mtu anaburuzwa kama mtoto bwana, mtu ambaye tumezoea kumuona, ina maana kachoka yule. Sasa umekalia kumchezesha yule ile dakika 90 anafanya nini sasa?
Sasa kwa mfano mimi nikuulize swali, kwa mfano Kapombe angetoka au Zimbwe angetoka, unamuona mbadala ingekuwa nani labda ambaye angeenda kuvaa viatu vyake na akafanya vizuri?
Nina Isla kijana mdogo yule. Isla anaweza kakaba. Isla nikimwambia baki nyuma, nikabie watu, anabaki nyuma na anakaba watu. Sawa. Ni wachezaji wengi tu pale. Na Mwanuke yupo pia. Naweza nikamwambia ingia pale dogo cheza mpira. Mbona wanawaamini watu kama kina Yao Kouassi, wakina nani wanacheza mpira, wakina Dickson Job, wakina nani? Hiyo yote ni kuwaamini. Sio kwamba watu wengine wa kucheza hawapo, wapo. Wanaweza wakacheza, lakini ni kuwaamini kwamba lazima tuwape nafasi watoto wadogo na wenyewe wacheze.
Kwa jicho lingine manake inabidi management ya Simba pia ifikirie hata future vijana ambao wapo benchi wanakaa kule wapate nafasi.
Wapewe nafasi ya kucheza, wacheze mpira kwa sababu wamesajiliwa pale waje wacheze mpira. Na wale wanaweza wakaja kukupa kitu kuliko hata hao ambao tunaendelea kuangania sasa hivi hawa. Endapo kama tutawapa nafasi. Tuna watu kama kina Musa toka tumewatoa Zanzibar huko wamecheza sijui mechi moja, sijui mbili, sijui ngapi.
Na wapo tu wamekaa.
Na wapo wamekaa tu. Lakini ni wachezaji ambao wanaweza tukawafanya wakawa ni wakubwa zaidi pale Simba, wakacheza mpira mzuri kitu.
na baadaye wakaimbwa Sasa nimeweza kuzunguka katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti, nikakutana na habari watu wengi wanaposti kuhusiana na Nabi Steven Van Broek ambaye amesha kupita pale Simba kwamba ingekuwa vizuri zaidi mmoja wapo akarudi pale Simba, pengine angeweza kuipatia kitu.
Kabisa.
Wewe unazungumziaje?
Nabi.
Nabi na Steven Van Broek.
Hizo ni story tu. Hizo ni story tu za mitandao. Wale wala hawajafikiriwa kabisa kurudi Simba wala hawawezi kuja.
Lakini wewe kama shabiki wa Simba, unamwona nani pale akichukua nafasi pale Simba na anaweza kusaidia kitu timu?
Mimi yoyote atakayeamua kumleta pale atakafanya kitu. Yoyote yule yani. Kwa sababu wale wote ni makocha wazuri. Steven Van Broek ameshapita pale, huyo Nabi tunamjua vizuri, ni kocha ambaye anajituma, kocha ambaye anataka matokeo, umeona? Kwa hiyo wote wale ni makocha wazuri. Kwa hiyo atakayekuja yoyote yule sisi tunampokea tu.